Jumatatu katika kipindi cha dakika 45 ni Mheshimiwa Anna Elisha Mghwira ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo.
Uwiano wa idadi za kura haufanani kabisa, lakini uwiano wa hoja za namna gani tunaweza kuongoza nchi yetu kwa ubora imeongezeka, na hapo ndipo kina mama wanaona nafasi yao ipo. Tanzania ilipo sasa hivi, kabla ya 2020, kama tunataka kuwa na chaguzi safi za kidemokrasia zinazokubalika na wananchi, zisizoleta mashaka kwenye siasa zenyewe, kwenye chaguzi za kisiasa, tujenge itikadi. Hivi vyama vijenge itikadi. Tukijenga itikadi, mimi nakwambia Sam, hivi vyama 20 na vilivyopo sasa hivi vitabaki 5. Mimi niombe serikali iliyoko madarakani kwamba tusikimbize ule mchakato wa katiba, lakini mahali ulipofikia uanzishwe tena ili tujue tutafika, Tuendelee nao.
Tuendelee nao.
Ndani ya huo mchakato wa katiba, ndani ya utaratibu wa kupata katiba mpya, masuala ya uchumi yaainishwe ili tujue tunafuata uchumi wa aina gani na tunafuata namna gani.
Ni Jumatatu saa 3 kamili usiku kupitia ITV na Radio 1 Stereo. Usikose.
Kipindi hiki cha dakika 45 kinaletwa kwenu kwa ushirikiano na Geita Gold Mine.
GGM, kampuni raia inayowajibika katika uwekezaji wake.